Hilo neno kukua kwa lugha ya Kiyunani, neno hilo kukua, ukisoma lugha ya Kiyunani, hilo neno kukua kwa lugha ya Kiyunani linamaanisha kuongezeka, kuongezeka, kuwa mwenye kuzaa zaidi na kuwa mkuu. Aha, kwa hiyo kumbe kila anayetamani kuwa mkuu, kila anayetamani kuzaa zaidi, kila anayetamani kuongezeka, kwa hiyo hana budi kukua kiroho au hana budi kutilia mkazo swala zima la kukua kiroho. Na mbaya zaidi, hapa kuna kasumba moja, watu wengi walio wengi sana, na haswa wale ambao wameokoka muda mrefu sana, wale ambao wameokoka muda mrefu, wameingia kwenye utumishi, wanaweza kuhudumu. Mara nyingi huwa wanahisi au wanaona swala la kukua kiroho ni kwa ajili ya watoto wachanga kiroho, watu waliokoka hivi karibuni. Na hapo adui amejaribu kuwapigisha kona, wakaamini hivyo na wakaelewa hivyo. Lakini swala la kukua kiroho halina mtu aliyeokoka leo, halina mtu aliyeokoka jana, halina mtu aliyeokoka mwaka uliopita au miaka 10 iliyopita. Ili mradi unaishi, basi maendeleo yako maana yake yanahusiana na kukua kiroho, au yanatengeneza mahusiano yako na Mungu katika kuendelea kukua kiroho. Kwa hiyo hicho sicho, kama ulikuwa unawaza hivyo kwamba swala la kukua kiroho ni yule mtu tu ambaye ndio ameokoka jana, atakiwa lewe akue kiroho, hapana. Mtu yeyote kwa level yoyote na pale alipo anatakiwa kukua kiroho. Kukua kiroho ni jambo linalomhusu kila mtu aliyemwamini Kristo. Kukua kiroho ni jambo linalomhusu kila mtu aliyemwamini Kristo, bila kujali umeokoka lini au una muda gani ndani ya wokovu, lakini swala la kukua kiroho linamhusu kila mtu aliyemwamini Yesu. Na Mungu hataki sisi tubaki katika hali ile ile kiroho mwaka hata mwaka. Mungu huwa hataki tuendelee kubaki kwenye hali ile ile kiroho, kwenye hali ile ile. Hataki tubaki pale kwenye hali ile ile kiroho mwaka hadi mwaka. Maana yake huu ni mwaka 2022. Unapoingia mwaka 2023, Mungu anatarajia, wanategemea kukuona kwamba umekuwa, una uelewa fulani, una ufahamu fulani kwa ajili ya hatua zako za mbeleni. Kwa hiyo hapendi kutuona tunabaki pale pale mwaka hadi mwaka, na anatamani kutuona tunabadilika kutoka hatua moja ya utukufu kwenda nyingine mpaka tumegeuzwa katika sura ya Kristo. Kuna swala hili ambalo ni muhimu kuweza kulijua, kugeuzwa katika sura ya Kristo. Na hiki Wakristo walio wengi waamini hawajui kwamba kuna kugeuzwa kutoka kwenye sura ulionayo na kuwa katika sura ya Kristo. Sura ya Kristo. Napoongelea sura ya Kristo, nataka unielewe kwa namna hii kwamba unapofika mahali kila anayekuona anajua wewe ni wa Kristo, wewe ni mali ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna sura ambayo unayo. Ndiyo maana utaona Yesu kitu kikubwa ambacho alikifanya kwa wanafunzi wake 12 ni kuhakikisha kila mmoja anaumbika ile sura ya Kristo. Yohana anaumbika na sura ya Kristo. Petro anaumbika na sura ya Kristo. Na ndio maana utaona kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, utaona Yesu alipokuwa amekamatwa, Biblia inasema wanafunzi wake walitawanyika wakakimbia, lakini Petro akawa anamfuata Yesu, ingalau kila hatua, kila stage anamfuata. Lakini jambo kubwa ambalo alikutana nalo ni pale ambapo hakujua kwamba yeye atafahamika, na inawezekana alikuwa amejibadilisha kwa namna fulani, na hata kutembea alikuwa anatembea kwa namna fulani, Lakini cha ajabu, alipokuwa anazungumza watu wakaanza kuangalia, Petro tunamfahamu, lakini namna anavyozungumza anazungumza kama huyu Bwana tuliyemkamata. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kuna uungu wa kiungu, kuna Ukristo. Unapoongelea Ukristo sio dini, wala Mkristo sio anaenda kanisani. Kuna Wakristo wa aina mbili. Kuna Wakristo wanaitwa Wakristo kwa sababu ana jina la Kikristo na amezaliwa kwenye familia ya Kikristo na anaenda kanisani. Lakini kuna Wakristo maana yake ni mali ya Kristo. Sasa ninachoongelea hapa, siongelee Wakristo wanaoenda kanisani Jumapili au Pasaka au Christmas. Siongelee Wakristo wa kidini. Naongelea Wakristo kwa maana ya kwamba mali ya Kristo, mali ya Kristo. Kwa wale ambao tumekuwa wafugaji kule kijijini. Unapokuwa mfugaji kule kijijini unakuwa na ng'ombe wengi sana au mbuzi wengi au kondoo wengi. Na mnapoenda kuchunga mnakutana na wachungaji wengine, nao wana makundi yao ya ng'ombe, wana makundi yao ya kondoo, wana makundi yao ya mbuzi. Kwa hiyo mchungaji au mfugaji ili asije akapoteza mifugo wake huwa anaweka alama kwenye mfugo wake. Utakuta kuna chuma kinachomwa kwenye moto, alafu kinapigwa ama kwenye ubavu au kwenye paja hapa la mguu wa ng'ombe au mbuzi, ili kwamba kila mtu anayemuona au iwe rahisi kuweza kujua huyu ni wangu, huyu sio wangu. Kwa nini? Kwa sababu ana ile alama, ana ile alama. Ndivyo ambavyo utamwona hata Mtume Paulo anasema mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu mimi nimezibeba chapa zake Yesu Kristo. Hasa kuzibeba chapa za Yesu Kristo haimaanishi kwamba kuna mtu atakuja mahala atakupiga kitu fulani hivi kama alama ya Kristo. Hapana. Lakini kinachozungumzwa hapa ni hali ya kuumbika au ni hali ya kubadilishwa kuwa na sura ya Kristo, kutoka kuwa sura ya ulivyokuwa umezoeleka na kuwa sura ya Kristo. Na ndio maana utaona neno wa Kristo halikuwepo huko, lakini utaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ndio unaona neno wa Kristo linatokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna jamii moja iliwaona wanafunzi wakasema hawa ni wa Kristo. Maana yake mali ya Kristo, maana yake ongea yao, tenda yao ilikuwa inafanana na Kristo. Maana yake Kristo alikuwa ameumbika ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kitendo cha kukua kiroho kinakupelekea au kinakubadilisha kutoka kuwa hatua moja ya utukufu kwenda hatua nyingine mpaka unageuzwa katika sura ya Kristo. Hebu sema kugeuzwa katika sura ya Kristo. Na hiyo lazima uitamani kwa sababu itakusaidia kufika mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 14. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia zidanganyazo, tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kitendo cha mtu kukua kiroho mpaka Kristo akaumbika ndani yake ili asiwe mjinga tena. Neno ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokujua, na akielimishwa mjinga, huo ujinga unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo fulani mjinga, lakini ili ujinga ukuachie au uondoke kwako, lazima ukubali maarifa. Kwa hiyo unapoelimika, basi ujinga unakuwa unaondoka. Kwa hiyo kumbe lengo haswa tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku, kwa sababu tukiwa watoto wachanga tutakuwa tunatupwa huku na kule, alafu mwisho wa siku hatuwezi kuivisha kile ambacho tunatakiwa kuivisha.
Sasa nini Mungu anataka? Kwa nini haya yote ukue kiroho? Kitu gani ambacho Mungu anakitaka haswa haswa katika makuzi yetu ya kiroho au katika kukua kiroho katika maisha yetu? Nini ambacho Mungu anataka? Mungu anataka kila muamini awe na tabia ya Kristo. Narudia tena, Mungu anataka kila muamini awe na sura ya Kristo au awe na tabia ya Kristo. Ndilo lengo na ndilo kusudi la Mungu. Ukumbuke sasa kwamba Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na yeye Biblia inasema kwamba tufananishwe na mfano wa mwana wake. Sijui kama tutakuwa tunasoma tu haya maandiko lakini hatuelewi maana yake au process ya kufikia pale kufananishwa na mwana wa Mungu. Lakini tunaona kwamba kumbe lengo kuu la Kristo au lengo au kusudi haswa au nini ambacho Mungu anataka kwa muamini ni kwamba anataka kila muamini awe na tabia ya Kristo. Lazima uwe na tabia ya Kristo. Swali kubwa kwa hiyo ni kwa namna gani unaweza kukua kiroho? Sasa ni kwa namna gani unaweza kukua kiroho? Kwa sababu kama anachokitaka Mungu ni kwamba kila muamini awe na tabia ya Kristo, ni kwa namna gani, ni kwa jinsi gani mtu anaweza kukua kiroho au mtu ana uwezo wa kukomaa kiroho? Tunawezaje kukua ndani ya Kristo? Tunawezaje tukakua ndani ya Kristo? Maandiko yasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tuna uhai wetu. Uhai nilionao sinao mwenyewe, lakini ninao ndani ya Kristo Yesu. Na hii kama ni zindiko, basi ni zindiko la uhakika. Kama ni zindiko, basi kwa wale ambao mmezoea mazindiko, ukijizindika ndani ya Kristo hulogeki. Zindiko maana yake ni nini? Labda nizungumze hapo kwa sababu nimeongea kwa habari ya zindiko. Zindiko maana yake ni mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji na anazindika nyumba yake kwamba watu wabaya wasimshambulie, aidha watoto wake au alichonacho. Kwa hiyo linaletwa jini pale, linakabidhiwa ule mji au ile nyumba, na kunakuwa kuna kitu kinachimbiwa kwenye mlango wa kutokea, mlango mkubwa, au kinaning'inizwa katika mlango wa kuingia, mlango mkubwa. Maana yake ni nini sasa? Maana yake kuna jini ambaye analinda hiyo nyumba. Maana yake ninyi mnakuwa ndani ya hilo jini. Maana yake uhai wenu unategemea, au usalama wa uhai wenu unategemea hilo jini. Usalama wa mali zenu unategemea hilo jini. Kwa nini? Kwa sababu kuna jini amewekwa hapo ili alete usalama kwa wanafamilia hiyo au kwa watu wa nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wanavyofanya upande ule mwingine. Lakini haya mambo sio kwamba ni mapya. Kumbuka shetani siku zote huwa anaiga, anachukua cha Mungu anakigeuza katika ubaya, anakitumia kwa faida zake. Lakini Yesu Kristo kama yeye, Biblia inasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tuna uhai wetu. Yaani maana yake tunapoenda kazini hatuko sisi kama sisi, lakini tunaenda ndani yake. Kazini tunaenda naye. Kama kuna hatari yoyote haiwezi kutupata kwa sababu sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yetu. Hebu sema amen. Na ukiokoka immediate inakuwa tu hivyo, wala hauhitaji ufanye kitu fulani hivi ili kwamba Kristo aishi ndani yako, au wewe uishi ndani ya Kristo. Mtu asikudanganye kwamba ili uishi ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yako lazima utoe sadaka ya aina fulani. No, sadaka Yesu alishaitoa tayari pale msalabani. Ni wewe tu kumwamini Yesu. Hakuna gharama yoyote ambayo unahitaji kulipa zaidi ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapomwamini immediately anaingia ndani yako na wewe unakuwa ndani yake. Kwa hiyo uhai wako unakuwa ndani yake, kuishi kwako au kutembea kwako kunakuwa ndani yake, na uhai ulionao unakuwa sio mali yako mwenyewe, bali unakuwa mali ya Kristo. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Mungu anataka kila muamini awe na tabia ya Kristo. Lakini sasa ni kwa namna gani unaweza kukua kiroho? Hebu tuangalie, tutaangalia hatua za kukua kiroho. Tutaangalia hatua ambazo zitakusaidia wewe kuweza kukua kiroho. Tutaangalia hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ambayo nataka tuiangalie leo, kukua kiroho ni mchakato wa kufanyika kuwa zaidi kama Yesu Kristo. Narudia tena kusema hiyo sentensi. Kukua kiroho ni mchakato. Yaani neno mchakato maana yake ni jambo linaloendelea, ni uendelevu wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno mchakato maana yake ni kuendelea, ni mwendelezo. Kwa hiyo nirudie sasa kusoma hiyo sentensi. Kukua kiroho ni mchakato wa kufanyika kuwa zaidi kama Yesu Kristo. Kufanyika zaidi, kufanyika zaidi. Ninaposema zaidi, maana yake tufikie kilele na kimo cha Kristo. Na utashangaa sana kwamba Yesu kuna mahali anawaambia wanafunzi wake hivi kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 12. Utaona hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi na kazi nifanyazo mimi, yeye naye atafanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu anasema hivi, kila anayemwamini yeye, kila anayemwamini yeye atafanya kazi kubwa kuliko ambazo Yesu amezifanya, kuliko ambazo Yesu amezifanya. Kama Yesu anasema kwamba kuna kazi ambazo zinatakiwa zitendeke katika kizazi chetu ambazo yeye hakuzifanya. Hebu tuangalie Yesu kwenye levo yake mpaka anaenda mbinguni, alifanya nini na nini? Cha kwanza, Yesu, muujiza wa kwanza, aligeuza maji kuwa divai. Huo ndio muujiza wa kwanza anaofanya Yesu mwana wa Mungu. Anaufanya muujiza katika harusi ya Kana ya Galilaya, anageuza maji kuwa divai. Na hilo jambo likawa jambo kubwa sana na likashangaza wengi kwamba ametenda jambo ambalo hakuna mtu ambaye alishawahi kulitenda, kuyageuza maji kuwa divai. Lakini pia utaona ukiendelea kusoma utaona jambo jingine ambalo amelifanya. Aliingia ndani ya sinagogi akawa anafundisha. Wakati anafundisha, Biblia inasema akawemo mtu mwenye pepo mchafu, akapiga kelele akisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kuniangamiza? Maandiko yanasema akamkemea asimdhihirishe, akamnyamazisha kimya. Tunaona jambo hilo likawashangaza Wayahudi, wakasema, tazama, huyu sio kama Mafarisayo, neno lake lina mamlaka. Hata kwa kufundisha tu pepo wanatoka, hata kwa kufundisha tu pepo wanadhihirika. Tunaona hilo ni jambo ambalo lilishangaza Wayahudi pia. Lakini utaona pale, utaona mahala pengine tena, unaona anakutana na watu wenye ukoma, watu 10 wana ukoma. Wakamwambia, mwana wa Daudi uturehemu. Akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wanaenda njiani wakatakasika ukoma wao. Biblia inasema yule mmoja akarudi kumshukuru, kumpa shukrani. Yesu akamuuliza, je, hamkuwa 10? Kenda wako wapi? Mbona umekuja wewe peke yako? Wale kenda wameenda wapi? Wale kenda baada ya kuwa wamepata ufumbuzi wa shida yao wakaishia zao mitini. Hiyo ni kuonyesha kwamba Usikatishwe tamaa kuona umemsaidia mtu na hajarudi kukushukuru. Wewe sio wa kwanza, hata Yesu alishafanyiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huhitaji kununa, huhitaji kusema hivi kwanza usimsaidie mtu mwingine yeyote kabisa. Yesu hakuacha kuwasaidia, aliendelea kuwasaidia, kwa sababu mioyo ya wanadamu siku zote iko hivyo, haina shukrani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Jitenga muda kumshukuru Mungu wakati mwingine. Tuko sawa sawa? Hilo ni kuonyesha kwamba una expect na unaona kwamba Mungu ana nafasi kubwa ya kufanya zaidi kwako. Kwa hiyo utaona Yesu akafanya hayo. Lakini pia utaona Yesu jambo jingine ambalo alifanya, kuna kipofu alikuwa haoni. Alikuwa haoni, mtu mmoja kipofu akafungua macho yake yakaona, likawashangaza. Likawashangaza. Zaidi ya yote Yesu akatembea juu ya maji. Juu ya maji, anatembea juu ya maji. Yesu anatembea juu ya maji, wanafunzi wake wakamuona, na hata Yohana akamwambia, Mwalimu, kama ni wewe kweli, naomba uniamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia sawa, inawezekana. Akatembea juu ya maji, bahati mbaya akazama. Lakini tunaona ni jambo kubwa sana ambalo hakuna mtu yeyote duniani anaweza, ni miujiza hiyo yote au ni mambo aliyoyafanya Yesu. Lakini jambo jingine ambalo alifanya Yesu alifufua mtu. Mtu wa kwanza aliyemfufua ni mtu aliyekuwa amekufa kwa masaa machache. Akamfufua binti Yairo ambaye alikuwa amekufa muda mchache. Hilo pia ni jambo kubwa. Lakini pia haitoshi, akafufua mfu wa pili, kijana mmoja wa mwanamke pekee anaenda kuzikwa, anatolewa katika lango la mji. Naye Biblia inasema akawasimamisha, akamfufua, akawa mzima. Haitoshi, lakini tunaona alimfufua Lazaro aliyekuwa amekufa, amezikwa na ananuka sasa, na amekaa kaburini siku 4, akamfufua. Sasa tujiulize, Yesu anaposema kwamba yeye anayemwamini atafanya makubwa kuliko haya aliyoyafanya yeye, ni yapi hayo ambayo anataka yanaonekana makubwa sana? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona jinsi ambavyo kumbe kuna vitu Mungu anatuwazia sisi hatujui. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 9, Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 9. Anasema kuna mambo ambayo macho hayakuyaona wala hayakuingia wala masikio hayakusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mungu amewaandalia wale wampendao. Aha, kumbe kuna mambo ambayo hayajawahi kuonekana kwa macho, hayajawahi kusikia kwenye masikio, wala hayajawahi kuingia ndani ya moyo. Hayo Mungu amewaandalia wale wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa kuna umuhimu wa wewe kukua kiroho, kwa sababu kuna aina ya mambo au kuna aina ya vitu ambavyo Mungu anataka aviachilie katika maisha yako, aviachilie kwenye kizazi chako, aviachilie kwenye jamii ulionayo. Na anasema mambo makubwa ambayo hata yeye hajawahi kufanya, anataka mimi na wewe tufanye. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sasa kwamba hatua ya kwanza ni ya kukua kiroho ni mchakato wa kufanya ya kufanyika kuwa zaidi kama Yesu Kristo. Maana kumbe kuna mchakato mkubwa zaidi. Na lengo kuu la kukua kiroho kuwa kama Yesu. Maana yake lengo kuu la kukua kiroho ni kuwa kama Yesu. Mpango wa Mungu kwetu sisi tangu mwanzo ni sisi tufananishwe na mwanaye. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo. Ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo, sisi tufananishwe na mwanaye, yani Yesu Kristo. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 3 na mstari wa 18. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 3 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana, tukiurudisha utukufu wa Bwana Kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Nirudie tena kusoma huo mstari wa Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane. Hebu sema tunabadilishwa tufanane. Aha, kwa hiyo kumbe kuna kazi katika ulimwengu wa roho ambayo inaendelea ya kutubadilisha, ya kutubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kutubadilisha tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Maana yake kuna levo ya kwanza na kuna levo ya pili na kuna levo ya tatu na kuna levo ya nne, kuna levo ya tano na kuendelea kule juu. Kwa hiyo kumbe kuna madaraja, kuna madaraja katika ukuaji au katika utukufu. Na wewe lazima ndani ya moyo wako sasa kujiwekea ufahamu wa namna hiyo kwamba mimi nilikuwa naishi tu ili mradi tu kuishi, lakini kuanzia leo nabadilisha namna ya kuishi. Inawezekana 2022 sikujua namna ya kufanya, lakini 2023 nataka nikifika Disemba 2023 niwe mahala fulani, niwe wa aina fulani, niweze mambo fulani fulani ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tangu wameokoka mpaka leo hawezi kuombea hata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Au hawezi hata kuombea mtu mwenye mafua, au hawezi hata akiona tu kitu kamepita lazima apige simu kwa mchungaji. Halo mchungaji, nimeamka asubuhi leo hapa nyumbani kwangu au dukani kwangu, sielewi, nimeona nani, kuna vitu vitu vyeupe alafu na vyekundu vyekundu, na hisi hii itakuwa ni damu. Mchungaji, naomba uniombee. Hilo ni swala kumuita mchungaji kweli? Hilo ni swala kumsumbua mchungaji kabisa kweli. Mchungaji, na mchungaji, naomba uje tu hapa nyumbani haraka sana, njoo tu mchungaji, nyumbani hapa njoo haraka sana, maana hali sio shwari, njoo tu. Ni swala kumuita mchungaji? Hilo sio swala kumuita mchungaji bwana. Lakini kwa nini umefikia pale? Ni kwa sababu hujajiwekea garanti kwamba kuna vitu lazima niweze, kuna vitu lazima nifanye, kuna vitu vingine ni vya kupuuza tu. Ni wahuni tu wamepita, amechukua poda, amechukua poda yake akaiingiza hapo mlangoni, na akachukua tomato sosi akaimwaga hapo. Wewe unapotoka hivi, unapokuja unakuta jamani, tomato, yani damu ikabidi damu kabisa, tena ni mbichi mbichi, sio damu, ni tomato sauce. Na unga umewekwa pale, unga wa dona tu au unga wa sembe au unga ngano umewekwa pale. Lakini kwetu sisi ambao tunaelewa, unasema okay, anyway, njoo muongeze nyingine, maana hii mmeweka chache haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine unayapuuza, unahesabia si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaye aliye na nguvu ndani yako, unaye aliye juu ya vyote, unaye aliyeumba vyote, unaye asiyebadilika, asiyeshindwa. Huyo ni kinga tosha, na ndani yake unaishi, ndani yake unakwenda, ndani yake una uhai wako. Maanake uhai wako unategemea yeye. Maanake yeyote ambaye anaweza kuchezea na uhai wako, maanake lazima acheze na yeye. Huyo ni Mkristo aliyepevuka, aliyefikia kiwango fulani cha uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona, lazima tubadilishwe na tufananishwe na yeye, utukufu hata utukufu. Kwa hiyo ni process na ni hatua za kufika pale. Hebu angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Hebu tuangalie Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Maandiko yanasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwa na mfano, wafananishwa na mfano.
Alafu anasema amewachagua tangu asili. Maana yake tangu mwanzo, hata kabla wewe hujaingia kwenye tumbo la mama yako ukakaa miezi 9, ulishachaguliwa tayari tangu mwanzo, tangu asili, kabla mbingu na nchi hazijaumbwa ulishachaguliwa. Na ulichaguliwa ili ufananishwe, ili ufanane na mwanae. Hebu nirudie tena anachosema. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ina maana kumbe mimi na wewe lazima tuchukue sura ya Kristo. Lazima tuchukue sura ya Kristo. Maana yake tunapoenda mahali, maana yake Kristo amefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu lazima tufananishwe na mwanaye. Maana kumbe ni mapenzi ya Mungu tangu mwanzo kwamba tufanane na mwanaye, tufanane naye, tuwe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni mchakato ambao unafanyika taratibu taratibu wa kuweza kufikia pale au kukua na kufikia kwenye kimo hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoweka imani zetu kwa Yesu, ukumbuke sasa kukua kiroho kunakuwaje? Haya ni mambo ambayo tayari tangu siku ulipookoka tu, neema ya Mungu iliyo ndani yako ni kukuvuta uwe mfano wa Kristo, uwe kama Kristo, ufanane na mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, Yesu Kristo. Sasa haya mambo yanafanyikaje? Kimsingi haya mambo yanafanyika kwetu pale tu tunapoweka imani zetu kwa Yesu. Unapoweka imani yako kwa Yesu, unapoweka imani yako kwa Yesu, sio kazi yako wewe kujitengeneza uwe kama Yesu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kujitengeneza. Ni kama ambavyo wewe ulivyokuwa ndani ya tumbo la mama yako mpaka umekuwa na hayo mapua, unasema mapua yangu makubwa haya mimi siyapendi. Jamani, miguu yangu haya, hebu angalia miguu kama milonjo milonjo hivi, siipendi. Jamani, hebu umbo langu, shape yangu mimi siipendi. Mpaka unaenda unapanda ndege, unaenda sijui wapi wapi ili kwa ajili ya kufanya utaratibu fulani. Sasa kimsingi sio kosa lako, kwa sababu huna uwezo wowote wewe wa kuweza kujitengeneza. Hata napoongelea kwa habari ya kuvaa au kuumbika na kuwa na sura ya Kristo, huwezi ukafunga na kuomba ukakoja kwamba lazima niwe na sura ya Kristo. Haiwezekani. Lazima niwe hivi, haiwezekani. Lakini wewe unachokifanya ni kumwamini Yesu. Unapomwamini Yesu, Roho Mtakatifu anachukua hiyo nafasi ya kuanza kukutengeneza wewe sasa uwe vile ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu ambavyo anataka wewe uwe, na tunatofautiana mimi, wewe na yule na yule, tunatofautiana kulingana na majukumu ya kazi, kulingana na wajibu tuliopewa na Mungu, kulingana na kazi ambazo tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo Mungu au Roho Mtakatifu atakutengeneza. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa ni kuweka imani, ni kuweka imani kwa Yesu, na Roho Mtakatifu huanza mchakato wa kukufanya kuwa kama yeye, anakufanya kama Kristo. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, anakutengeneza kama Kristo. Ndio maana maandiko yanasema hivi, yeye asemaye Yesu ni Bwana, maana yake Roho wa Mungu yuko ndani yake. Maana yake huwezi kusema Yesu ni Bwana kama huna Roho Mtakatifu. Ukimwona mtu anasema Yesu ni Bwana, maana yake ana Roho wa Mungu ndani yake, kwa sababu huwezi kusema Yesu ni Bwana kama Roho wa Mungu haiko ndani yake. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuanza, anaanza mchakato. Mchakato gani? Wa kukufanya kuwa kama yeye, yani kama Yesu. Anaanza mchakato, anakutengeneza uwe kama Yesu, akitugeuza katika mfano wake. Maana yake anatutengeneza na tunakuwa na mfano wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana kwa wale watu waliookoka afu wanapuuza Roho Mtakatifu, una hatari kubwa sana. Au Roho Mtakatifu umeweka pembeni, una hatari kubwa sana. Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi zote kwa nyakati tulizonazo leo au kwenye awamu hii ya mwisho ya Roho Mtakatifu, ndicho ambacho anafanya. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu anaanza mchakato wa kuanza kufanya kuwa kama yeye. Kukua kiroho wakati mwingine au pengine kunaelezewa vema zaidi. Utaona ukisoma kwenye kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro, utamwona Petro anajaribu kuelezea kwa lugha fulani au kwa sentensi fulani ili kwamba tuweze kuelewa habari nzima ya kukua kiroho. Hebu tuangalie kitabu cha waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 3 hadi ule mstari wa 8. Kitabu cha waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 8. Unaona, kwa mfano maandiko yanasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake, kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe, kwa kumjua. Aha, tunaanza kuona kwamba kumbe swala kukua kiroho, mbali ya kwamba ni mchakato ambao Roho Mtakatifu anaendelea nao, mbali ya kwamba tunamwamini Kristo, lakini kile kiwango cha kuendelea kumjua yeye, kiwango cha kumjua yeye. Anasema Mtume Paulo, Mtume Petro kwamba kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hiyo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mliookolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Aha, kumbe kuna ile tabia ya uungu inaanza kuumbika ndani yetu. Maana mstari wa 5, maana na kwa sababu hiyo hiyo jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na wema, na katika wema wenu maarifa. Aha, unaona maarifa yametajwa mule ndani. Maana yake katika hali hiyo hiyo weka wema, lakini pia maarifa. Maarifa maana yake tafuta maarifa, tafuta kujifunza. Usichoke kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu kitakufanya uendelee kumjua mwana wa Mungu, uendelee kumjua yeye aliyekuita tangu mwanzo. Mstari wa 6, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu, katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona kuna karakta zimeelezewa humo, upendano, kiasi, utu wema vimetajwa mule ndani. Kwa hiyo kumbe huo wote ni mchakato wa mtu kukua kiroho. Lakini hatua ya pili ya kukua kiroho, hatua ya pili ya kukua kiroho, kukua kiroho ni kuongezeka kwa tunda la Roho katika maisha yetu. Kukua kiroho ni kuongezeka kwa tunda la Roho katika maisha yetu. Kukua kiroho ni kuongezeka kwa tunda la Roho katika maisha yetu. Sasa tunda la Roho ni nini? Tunda la Roho ni tabia za Roho Mtakatifu au tabia za Kristo au tabia za Mungu ambazo zikiingia ndani yetu tunakuwa watu wa tabia ya Mungu. Na ndiyo maana kabla hatujaokoka tulikuwa watu wa tabia ya wana wa uasi. Anapoongelea wana wa uasi, maana yake wana wa Ibilisi. Maana yake kabla hatujaokoka tulikuwa watu wenye tabia, mwenendo wa kama wana wa uasi. Sasa tunapokuwa tumeokoka, kinachofanyika ni tabia njema ambayo Mungu anaitaka, ndio inaitwa tunda la Roho. Na ukisoma kwenye maandiko utaona tunda la Roho yako tisa, matunda ya Roho yako tisa, ambayo haya matunda ya Roho yanatakiwa yaonekane ndani ya muamini, yaonekane ndani ya mti. Maana yake ni mti ambao, ndio maana maandiko yasema mzae matunda yapasayo toba, mzae matunda yanayopasa toba. Kwamba baada ya kuwa tumeshatubu, tumeokoka, process inayofuata ni kuzaa matunda yanayotokana na kutubu kwetu. Hasa haya matunda yanayoelezewa, maana yake ni tabia au tunda la Roho Mtakatifu lianze kutokeza ndani yako. Kimsingi unapookoka kuna kiwango cha kwanza kabisa ambacho unapewa cha tunda la Roho ambacho watakiwa sasa kukiendeleza, kukikuza, kikue zaidi ya pale. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena kusema hiyo sentensi ya mchakato wa pili wa kukua kiroho. Kukua kiroho ni kuongezeka kwa tunda la Roho katika maisha yetu. Kukua kiroho ni upanuzi wa kutegemea kwako katika kuenenda katika Roho. Kuenenda katika Roho. Wanaoenenda kwa Roho hao ndio wana wa Mungu, au wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ina maana kama huongozwi na Roho Mtakatifu hauwezi kuwa mwana wa Mungu, hauwezi kuwa wa Mungu. Maana yake ziko roho duniani zinaweza kuongoza watu. Kuna watu tunaishi duniani, lakini kuna roho ya bahari inatuongoza. Kuna roho bahari, yani kuna pepo ambayo inatuongoza, emotion zetu, hisia zetu. Kwa hiyo hisia zetu zinategemea au zitakuwa kwa kutegemea roho inayotuongoza. Ni roho gani inayokuongoza? Kuna roho ya dunia inaweza kuongoza watu. Roho ya dunia, dalili ya kwanza, kama wewe una roho ya dunia au roho ya dunia imekukamata, maana yake kuvaa kwako utavaa kama wa dunia hii. Maana yake kuongea kwako utaongea kama wa dunia hii. Ndio maana maandiko yanasema msiifuatishe namna ya dunia hii, msiifuatishe namna ya dunia hii. Ina maana kuna namna ya dunia. Unapokuwa umeokoka, kuna ule usemi watu wanasema hivi, unajua roho yangu ndio imeokoka, mwili wangu haujaokoka. Yaani mwili wangu ni roho imeokoka, kwa sababu mwili hauendi mbinguni, mwili unaishia duniani. Sikiliza, Biblia inasema matendo yao yafuatana nao. Matendo yapo katika mwili, sio katika roho. Ndio maana utaona Wagalatia anaongelea matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni uasherati, matendo ya mwili ni ibada ya sanamu, matendo ya mwili ni uchawi, uchafu. Hayo ndio matendo ya mwili. Kwa hiyo matendo yako siku ukifa, hata kama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya mwili unapokufa tu yanaanza kufuatana. Yenyewe yanakaa nyuma, hayaendi mbele. Ukienda kona hii yapo, ukienda hapa yapo. Kwa nini yanafuatana na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa mtoaji, matendo yako ya utoaji yanafuatana na wewe. Ndio maana kwenye Biblia kuna binti mama mmoja anaitwa Dorcas. Huyu Dorcas alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa mtengeneza au mshona mavazi, alikuwa mfanya biashara na alikuwa anawashonea wajane makanzu, magauni. Leo hii haya makanzu yanaitwa madela. Alikuwa anashona madela ambayo leo hii unayakuta Mchina ameshona ya kutosha. Kwa hiyo huyu mama kazi yake ilikuwa ni kushona madela, alafu anawapa wajane, watu ambao hawajiwezi, anawapa wajane madela, anawashonea kanzu. Siku alipokufa Wale wajane wakaanza kulia. Maana yake hajawahi kuonekana mwanamke mkarimu kama Dorcas. Wajane wakaanza kusema sasa Dorcas ameondoka, zile kanzu baadaye tunapewa na nani? Wakaanza kulia, wakamtafuta Petro, wakamwambia Petro, Dorcas amekufa, hatukubali. Na wakaanza kuonyesha mavazi. Yaani kwanza wanaonyesha mavazi, haya ndio mavazi ambayo Dorcas ametushonea, ona na hili amenishonea, ona na hili amenishonea, ona na hili amenishonea. Maandiko yanasema ndipo Petro akaingia orofani na akamfufua Dorcas. Unaona matendo yake Dorcas yalikuwa yamefuatana na yeye. Kwa hiyo kuna watu duniani ambao akiwa amekufa Dorcas wakaanza kusema jamani, sio wewe unakufa, wanasema afadhali afe. Sio kusikia watu wanasema hivyo. Wanasema bora alikuwa yani mpaka duniani wanakushuhudia kwa ubaya. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Kwa hiyo mwili usione sio kitu. Mwili una sababu za msingi na una kitu cha msingi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu matendo yapo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunda la Roho linaanza kuongezeka ndani yako. Tunda la Roho linaanza kuongezeka ndani yako. Hebu tuangalie kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 19. Maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya ni matendo ya mwili. Lakini unapokuwa umeokoka sasa, kukua kwako kiroho kutaanza unapoanza kupata maarifa, unapomjua mwana wa Mungu, unapomwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anaanza mchakato. Unapoanza kuongozwa na Roho, kumtegemea Roho akuongoze, kumfanya Roho Mtakatifu kuwa msaada wako, tayari kunafanya mchakato ndani yako wewe wa kuanza kufanya tunda la Roho kuongezeka katika maisha yako. Huyo mtu anakuwa kiroho sasa. Unaona kabisa huyu kweli, mtu huyu kweli, unaona ana upendo, Unaona ana kiasi, Unaona ana bidii katika mambo ya Mungu, unaona anajitambua katika mambo ya Mungu. Unagundua kabisa huyu kweli ana mwelekeo mzuri ya kukua, au kuna mahala anakuwa au anaendelea. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yaliyotambulisha maisha yetu. Kwa hiyo kumbe kuna mambo yanayotambulisha maisha yako. Hata kama ungesema nimeokoka, yaani hata kusema haitoshi. Kusema tu nimeokoka haitoshi. Watu wataangalia kipi kinachokutambulisha. Nini kinachokutambulisha? Ni kweli umeokoka, lakini wataangalia tabia yako, mwenendo wako, behavior zako. Utasema umeokoka, nini? Utasema umeokoka, lakini kuna kitu bado kinakusumbua. Kuna kitu ambacho bado kinakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu tabia za mwili ndio zinazotutambulisha. Au tabia za rohoni ndizo ambazo zinatutambulisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni watu wa Kristo. Ndio maana unaona wale wa Kristo hapo mwanzo au wale wafuasi au waamini wa zamani kwenye kanisa la mitume walipogunduliwa kwamba hawa ni wa Kristo, ina maana kuna tabia ambazo zilikuwa zinawawakilisha, ambazo wanagundua hawa walikuwa na Kristo, hawa ni wafuasi wa Kristo hawa. Maana yake kuna tabia ambazo zilikuwa zinawatambulisha. Kwa hiyo kumbe ziko tabia ambazo zinaweza kutambulisha. Kwa hiyo kabla tujampokea Yesu Kristo maisha yetu, kabla ya kumpokea Yesu Kristo kwa wokovu, matendo ya mwili na mambo ambayo tulikuwa tunayaungama na kutubu, na kwa msaada wa Mungu tukayashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana vitu hivi vilivyotajwa na Mtume Paulo huwa haviondoki hivi hivi, lazima ukitubie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukitubie.
Kama kuna kitu kimekushikilia kwenye maisha yako, kaa mbele za Mungu, kwa sababu ni Mungu peke yake ndiye atakusaidia kuweza kushinda. Huwezi kushinda kwa nguvu zako, huwezi kuchomoa hapo. Kwa hiyo ni kwa msaada wa Mungu tunashinda tu, ni kwa msaada wa Mungu. Na ndio maana lazima uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, nina tabia hii, hii tabia hii inanitesa sana. Unajua Mungu kwetu si ni baba. Mungu kwetu ni baba. Usimwendee Mungu kama dikteta fulani hivi ukamficha ficha. Mwambie Bwana, kuna hiki hapa kinanitesa sana. Yeye atakusaidia. Mwambie sikitaki. Yeye atakupa nguvu ya kuweza kushinda. Kuna msaada wa kiungu kupitia Roho Mtakatifu utakusaidia kuchomoka hapo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Na hizo ndio hatua za mtu aliyekuwa kiroho. Anaenda na kumwambia Baba, kuna hiki na hiki nahitaji msaada wako, na Baba anakuwa anamsaidia. Kwa hiyo kadri tunavyopata uzoefu wa kukua kiroho, ndiyo matendo ya mwili machache yatajionyesha katika maisha yetu. Yaani kwa kadri tunapozidi kukua kiroho, ndivyo matendo ya mwili machache yatajionyesha kwenye maisha yetu. Kwa maana ya kwamba unapookoka tu leo, kuna matendo ya mwili yanajionyesha tu waziwazi tu, hasira, kiburi, ubishi, kimwambia mtu hashikiki. Unaona? Hiyo usijisikie vibaya. Usiseme jamani, sasa mbona kama nimeokoka, mbona bado na hizi tabia? Nenda mbele za Mungu. Na wale ambao watu hawajui, anaweza kumsakama mtu, umeokoka kweli wewe? Wewe umeokoka kweli wewe? Mbona ile hiyo ishia huko? Huyu mtu sio kwamba zinaondoka automatically. Zile tabia za mwili huwa zinaondoka taratibu kulingana na spidi au kulingana na bidii ya huyu mtu kuendelea kukua kiroho. Kwa hiyo kuna vitu vinaanza kufa. Unajua, tunaposema kuvaa utu upya na kuuvua utu wa kale. Sasa utu wa kale kimsingi unavuliwaje au kuua mwili kwa habari ya dhambi? Kuua huwa hakufi kwa mara moja. Ndugu yangu, ukifa kwa mara moja, yani ukifa kuna vitu huwa vinaenda taratibu taratibu. Ukifa kwa mara moja tu na hujageni upande wa pili, umeishia hapo. Na ndio maana Mungu ana hekima yake kwamba ana balance mambo, kwamba hii hatua ni kama vile mizani, ni kama vile mizani unavyoiona mizani. Hasa watakiwa ufike jiwe la utakatifu liwe kubwa, lifanye huku liinue juu, maana yake lenyewe liwe ndio lenyewe. Hapo sasa huwezi kuongozwa na mwili, utakuwa unaongozwa na Roho. Lakini kitendo cha process ni mchakato unaoendelea hatua kwa hatua unapoendelea kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie katika mchakato wa kukua kiroho. Kwa hiyo kwa kadri unavyo au uzoefu wa kukua kiroho, ndivyo matendo ya mwili machache yanajionyesha katika maisha yetu. Kwa lugha nyingine ni kwamba kadri tunavyokuwa kiroho, ndivyo matendo ya mwili yanavyozidi kupotea katika maisha yetu. Kwa kadri tunavyozidi kukua kiroho, ndivyo matendo ya mwili yanapotea. Utakuwa unatafuta huyaoni. Kwa nini tumefika mahala tumeona swala kuwa mtakatifu linashindikana? Ni kwa sababu tunatumia akili zetu, tunatumia nguvu bila tunatumia nguvu kwamba lazima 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 kabisa lazima. Ni process. Na ili uweze matendo ya mwili yafutike, ni kuendelea kuilisha roho yako, ni kuendelea kupata maarifa, ni kuendelea kunyenyekea kwa Bwana. Kila kitendo cha kunyenyekea kwa Bwana unatengenezwa. Usipokubali kushuka, usipokubali kuinama chini, huwezi kupata msaada. Kwa hiyo kila kitendo cha kila siku unashuka mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, maana yake unaanza kukua. Na ndio maana kwa mfano vitu vya kuweza kuadibisha mwili, cha kwanza kufunga. Swala kufunga ni swala ambalo lina vita vikubwa sana, lakini eneo pekee ambalo linaweza kumfanya mtu wa mwilini akose nguvu, kwa sababu unaondoa virutubisho kwa mtu wa mwilini, unaondoa chakula kwa mtu wa mwilini, unaondoa vitu vya mtu wa mwilini anavyovitaka ambavyo vinamfanya astawi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kule kufunga kule mara kwa mara, baada ya kuwa umeokoka wewe unakuwa unafunga. Sio lazima tu kanisani umetangaza mfungo, lakini mwenyewe binafsi. Na ukifanya wewe mwenyewe binafsi, huo ndio kuonyesha kwamba unaweza kujisimamia mwenyewe. Kuna watu huwa hawezi yeye mwenyewe mpaka kanisa liseme. Huo ni utoto wa hali ya juu. Yaani huo ni utoto ambao hata huwezi kuelezea. Na ni mtu kabisa ana miaka 10 na miaka 20 kwenye wokovu, lakini yeye hana ile mwenyewe ya kumpenda Bwana. Yaani swala kusoma Biblia mpaka ambiwe na mchungaji fungua Mathayo 8:8 ndio anasoma Biblia. Lakini yeye mwenyewe binafsi huwezi kumkuta anasoma Biblia, ila utamkuta na tamthilia. Tamthilia kwenye uba. Yuko pale amekodoa mimacho yote kwenye uba. Lakini mwambie basi huo muda wa uba wa nusu saa hebu utumie kusoma Biblia. Yaani Biblia yenyewe kwa sijui iko wapi. Ina mavumbi kweli hata kanisani. Kwa nini hujaenda Biblia? Hujui ilipo. Sio kwamba hakuna mtu ambaye huna Biblia, unayo Biblia nyumbani, lakini namna ulivyoiweka hata ionekane. Kwa nini? Kwa sababu huisomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufike mahali uanze kufanya vitu. Mazoezi ya mwili yafaa kidogo, ila mazoezi ya utauwa yafaa zaidi. Fanya mazoezi, Kuomba, fanya mazoezi. Kusoma neno la Mungu, fanya mazoezi. Kuamka asubuhi na mapema kabla hujafanya shughuli zingine ukamwomba Bwana, fanya mazoezi. Haitokei tu kwamba unaweza tu, unaanza. Wakati mwingine mwili unakataa, lakini unalazimisha, unatupa shuka, unaambia mwili umelala sana. Mpaka hapa nilipo na miaka 40 na miaka umelala sana. Tangia tumboni kwa mama yangu ulikuwa unalala tu, umezaliwa unalala tu, unakuwa umelala tu, imetosha. Tupa shuka, waambie ni wakati wa roho yangu kuanza kucommunicate na Mungu kwa jina la Yesu. Na hiyo unafanya nguvu, sio jambo jepesi, ni vita hapo inapigana kabisa. Mimi nakwambia sikiliza. Sikiliza. Unajua ni vizuri kuwa na hekima. Umechoka sana. Majukumu ni makubwa sana mbele yako. Kwa hiyo pumzika. Unajua mwili wakati mwingine afya ni ya muhimu. Sikiliza, mwambie hivi, afya ipi? Ipi? Kwa sababu afya yenyewe kwanza ni mgogoro hapo unao tayari. Kuna afya yenyewe, afa nakwambia, unajua afya ni vizuri kuzingatia muda wa kidaktari, unajua lazima ulale, lazima upumzike. Sikiliza, huu sio muda wa kupumzika. Mambo ya kidaktari weka pembeni kwanza, maana haya hayajanisaidia kwa chochote. Nahitaji yuko daktari anaitwa tabibu Yesu Kristo, anitengeneze, anifinyange upya, nitokeze na sura ya Kristo kwa jina la Yesu. Na hilo jambo linawezekana. Utaanza kuungwa taratibu taratibu, utakuwa mtu mwenye tabia nzuri. Kanisani hutachelewa, maombi utaomba. Ukimwona tu mtu anachelewa kanisani, hata kama nikwambia unajua mimi ni wa rohoni. Wa rohoni wewe? Roho ipi? Roho ipi? Hata sio wa rohoni, ila tu una pretend wa rohoni, lakini ya rohoni yenyewe huyafanyi. Sasa hapo kuna roho upi sasa? Labda roho mtakafujo. Lakini roho mimi ninamjua mimi ana utaratibu. Na anatembea katika utaratibu. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiroho utamuona yuko smart. Yaani mtu ambaye anakuwa kiroho na anajua nini ambacho anafanya, utamkuta yuko smart. Kanisani mtulivu, akikaa kanisani, yuko ibadani, nyumbani mwa Bwana, anamsikiliza Bwana apate kitu ambacho amekusudia Bwana akipate siku hiyo. Hana muda wa kupoteza, maana saa imeshaenda, usiku umekuja, mchana umekaribia. Ni saa ya kuwavua matendo ya giza na kuvaa matendo ya nuru kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema nakataa kuwa mzembe kwenye mambo ya kiroho kwa damu ya Yesu. Lazima ukatae, lazima ukatae. Hebu sema amen. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kujua hayo kwamba siku zote mambo ya mwilini au matendo ya mwili huwa yanakatika taratibu kwa kiwango unachokuwa kiroho. Kwa hiyo kadri unavyopata uzoefu wa kukua kiroho ndivyo matendo ya mwili machache yataonekana. Maana yake kwa lugha nyingine ni kwamba kadri unavyokuwa kiroho ndivyo matendo ya mwili yanavyozidi kupotea katika maisha yako. Hebu sema yapotee kwa jina la Yesu. Sasa hayapotei tu kuanza kwamba Baba Mungu, katika jina la Yesu niondolee hiki, hakiondoki. Ni kukua kiroho.
Unafanya yapotee. Nami natangaza yapotee kwa jina la Yesu. Na ndio maana adui anakubana usikue kiroho ili iendelee kuwepo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona matendo ya haya ni matendo ambayo yanapasa kuwa tabia katika maisha yetu. Matendo gani? Maana yake tunda la Roho, uaminifu, utu wema. Ukiendelea kusoma pale utaona ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na mstari wa 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo matendo haya ya Roho sasa au tabia hii yatakiwa iwe ndio tabia katika maisha yetu. Tuwe na upendo, tuwe na kiasi. Mwambie mwenzako kiasi. Uwe na kiasi. Uwe na kiasi. Unafanya kazi lakini uwe na kiasi. Watu wengi wamejibana hapo, najua mimi nafanya kazi kwa sababu lazima nifanye kazi. Biblia inasema usifanye kazi asile, uwe na kiasi. Usifanye kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Uwe na siku na kuwa na ibada na Mungu wako. Lazima uwe na kiasi. Kiasi ni tunda la Roho. Haimaanishi uache, lakini uwe na kiasi. Maana kuna watu ambao wanaabudu Mungu na wanafanya kazi. Na ukiangalia mara nyingi sana yule ambaye yuko busy sana hakuna chochote. Lakini yule ambaye ana Mungu wake lakini anafanya kazi ana maendeleo mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayetusaidia. Mungu asipoujenga mji, wanaojenga wanafanya kazi bure. Kwa hiyo jenga pamoja na mfalme uzima, ili kwamba usije ukafanya kazi bure. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, tabia ya rohoni ichipuke ndani yangu, ikue ndani yangu kwa damu ya Yesu. Ninauvaa wokovu kwa damu ya Yesu. Ninamvaa Kristo kwa damu ya Yesu. Sema ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda, ndani yake nina uhai wangu. Uhai nilionao sinao mwenyewe, bali ninao ndani ya Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema mali zangu naziweka ndani ya Kristo. Familia yangu iwe ndani ya Kristo. Uzao wangu uwe ndani ya Kristo. Kila nifanyalo kwa utukufu wa Mungu liwe ndani ya Kristo, kwa damu ya Yesu. Kila tabia ya utakatifu iwe sehemu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu nifinyange katika sura ya Kristo, nifananishwe na mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote kwa damu ya Yesu. Tabia ya uungu iumbike ndani yangu, tabia ya uungu iumbike ndani yangu, tabia ya kuomba iumbike ndani yangu, tabia ya kumpenda Mungu iumbike ndani yangu, tabia ya ibada iumbike ndani yangu, tabia ya heshima na adabu kwa Mungu wangu iumbike ndani yangu kwa damu ya Yesu. Nakataa tabia ya wana wa kuasi kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kila tabia mbaya niliyowekewa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie kupiga hatua za kiroho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba leo msamaha mahala popote nilipojikwaa kwa kunena au kwa kutenda, maana imeandikwa, mtu asiyejikwaa katika kusema huyo ni mtu mkamilifu. Lakini sisi sote tumejikwaa. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa maneno niliyoyasema yaliyokosa kibali machoni pako. Asubuhi ya leo najinyenyekesha kwako, mbele zako Mfalme. Wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni yote katika yote. Kwa damu ya Yesu ustawi ndani yangu na unistawishe katika nyua za Bwana kwa damu ya Yesu. Niwe pambo la Mungu duniani kwa ajili ya makusudi aliyoyakusudia kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie, maana wewe unaniombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Niombee vile ambavyo Baba anataka, niombee Vile ambavyo ni mapenzi ya Mungu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu niinue tena ninapoenda mwisho wa mwaka huu wa 2022, yale yote niliyoyatamani, niliyotakiwa kuyapata na yakachelewa kuja au yakazuiwa kuja, ninaomba leo na kesho na siku hizi zilizobaki, njia ipatikane, njia ionekane, upenyo uonekane, amani ionekane, baraka ionekane, ushindi uonekane kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno lako nilijue, nipe na Roho wako Mtakatifu aniongoze, aniongoze. Roho Mtakatifu niongoze kama ulivyomuongoza Yesu jangwani siku 40 ukafunga na mjaribu akaja akakujaribu, na ndiyo maana hukuweza kushindwa, kwa sababu haukuwa peke yako, ulikuwa na Roho Bwana. Roho Bwana niongoze, Roho Bwana niongoze, Roho Bwana niongoze, niongoze kwenye majira haya, kwenye nyakati hizi, kwenye muda huu, kwenye masaa haya, niongoze Roho Bwana, Roho Bwana niongoze. Neno lako nilijue, sheria yako niijue, amri zako nizishike, neno lako niishi, niliishi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba usimame. Neno lako tulijue, tupe